Jahazi TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Nawapa bishara njema ayuha saimun kwa hadithi ya Bwana Mtume Sahl As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume anasema liljannati thamaniyatu abwab, pepo ina milango minane. Minha babun yusamma ar-Rayyan, miongoni mwa milango minane hiyo kuna mlango mmoja unaitwa Ar-Rayyan. La yadkhuluhu illa as-saimun, mlango huu ni special kwa watu waliofunga. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ikiwa tunaendelea na mihadhara yetu leo, takriban ni siku ya tatu, tulikuwa tunazungumzia gonjwa au afa miongoni mwa maafa, nalo ni afa la hasira, ambacho ni kitu cha kitabia, yani ni amrun ghariziyun, ni jambo la kitabia, kwa maana kwamba mwanadamu hawezi kuepukana nalo, ni jambo ambalo lipo na ni tabia yake, ni maumbile, na maumbile ndiyo kitu ambacho huwezi kuepukana nacho, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishakiumba kipo. Na ikiwa ghadhab ni maumbile, hatuwezi kusema ghadhab ni mbaya au ni nzuri, hatuwezi kusema hivyo. Kwamba vipi kuhusu hasira? Ah, hasira ni mbaya sana, huwezi kusema hivyo moja kwa moja. Au kaulizwa, hebu nieleze kuhusu hasira, usema hasira ni kitu kizuri sana. Hapana, kizuri au kibaya itategemea zile hasira, kilichokukasirisha na namna ulivyokasirika. Kwa hiyo ile reaction na namna ya hasira yako ndiyo itakayotupelekea sisi na dhumu au na mdaho. Sema bwana alipofanyiwa yale alikasirika bwana. Ah, kweli yule mwanamume shujaa. Unaona, sasa tumekusifu pamoja na hasira zako.
Lakini sasa baada ya kukasirika alifanya nini? Tuliona bwana alikosewa heshima na adabu, lakini hakuchukua hatua yoyote mbaya inayokugharimu. Akaondoka pale pole pole. Malimbukeni watasema yule bwege mwoga, hawezi bwana yule, umeona imekaa kimya tu, hakujibu. Lakini wewe mwenyewe unajua kwa nini ulinyamaza, kwa nini hukuchukua hatua. Kwa hiyo hasira zako zitatoa hukumu, ulikasirikia nini, ulizuilia nini hasira zako, na kwa nini wewe ulitasarrafu vile wala hukutasarrafu hivi. Tumezungumza sana katika mlango huo, lakini nimewakumbusha kwamba Imam Ghazali amesema atharuhu la yakhfa ala alfardi walmujtama, athari ya hasira iko wazi, wala haihitaji tochi kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii. Nataka niwagusie kidogo tu ili leo tuondoke, tuufunge huu kurasa. Tukasema pia inaweza ikapita kutoka kwa mtu ikaenda kwa watu, kwa jinsi moja ikaenda kwa jinsi nyingine mfano wake. Tukapiga mfano, inaweza ikatoka kwa mwanamke mmoja ikaenda kwa wanawake wote, na inaweza ikatoka kwa mwanamume mmoja ikaenda kwa wanaume wote. Ile hasira ikabidi imewaathiri kwa mwanamke yule wanaume wengine wote, au wazazi wote, mababa wote, mamama wote. Lakini pia inaweza ikapindukia ikawa imeenda kwa watu. Sasa yule mtu aliyekusababishia lile janga mpaka kukawa kuna fundo katika moyo wake alikuwa ni Mkenya, umefahamu? Alikuwa ni mtu kutoka huko. Sasa Wakenya wenzake wote wakawa ni maadui zako, wakati aliyekukosea wewe ni mtu mmoja, lakini kwa sababu wanatoka huko huko, au wote sawa tu, au wanatoka Pemba, au wanatoka Tanga, au wanatoka Tanzania bara. Hamuoni kuna watu wana hamim, wakitajwa watu fulani sema hao ni kadha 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 kadha, kwa sababu tu alikerwa na Mtanga mmoja, alikerwa na Mbara mmoja, na Mzanzibari mmoja. Basi kila kukicha yeye matusi yake yote ni kwa Wazanzibari. Hii mwanzo wake ni kule kule tulipoelezana katika mafundo ambayo hayakuweza kufunguka kwa njia moja au nyingine. Sasa leo tuachane na hili janga, tusilizungumze sana, tumeshalizungumza bima fihi alkifaya kama taqulu alarab. Sasa leo tuje tuzungumzie solution, kinyume chake ghadab, kinyume chake ni alhilmu. Alhilmu, hasira. Ukitaka usiwe mtu mwenye hasira, tahalla bisifati alghadab. Na tumesema kuwa kuepukana na hasira haiwezekani, ni mtu tu kuzuia na kucontrol hasira zako. Wewe unaitwa halim. Nani? Halim, mtu ambaye hakasiriki hovyo, hachokozeki, mtu ambaye hasira zake ziko mbali, mtu ambaye anazuia hasira zake, anaitwa halim. Na alhalim ni ismun min asma'illah, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia haya majina yote utalikuta Alhalim. Mtu unaweza kuwa halim, Lakini huwezi kuitwa Al-Halim kwa sababu ni sifa, ni jina la Allah. Unaitwa tu Abdul Halim, kwa sababu Al-Halim ni jina la nani? La Allah. Lakini sisi huwa tunazichukua zile sifa za Allah tunazifanyia kazi. Kama Al-Karim si ni jina la Allah, na sisi tunakuwa wakarimu. Sababu ukarimu ni sifa yake Allah, anampa huyu, anakuwa jawad ni sifa yake Allah, as-sabur ni sifa yake Allah. Lakini hizi sifa zake Allah zote na sisi tunatakiwa tuzifanyie kazi, tuwe na subra, tuwe wakarimu, tuwe wapole. Huko ndo kuifanyia kazi sifa ya Allah. Yaani hatujilinganishi kwamba na sisi ni miungu, hapana. Mwenyezi Mungu ametuambia tuwe na subra, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ukimsikia mtu anaitwa Halim, jua amepewa jina, basi inatakiwa aendane na vile vitendo vya Halim vikoje. Unatakiwa uwe mtu mwenye subra, na mara nyingi sana majina yanaathiri, majina yanaathiri. Ndio maana tunaambiwa wazee tuwaite watoto wetu majina mazuri. Mara nyingi sana jina unaloitwa linaendana na vitendo vya yule mtu ambaye watu wametabaruk naye. Ndio maana usije ukaitwa Muhammad ukawa na vituko, wewe umeitwa jina kubwa Muhammad, afu kazi yako ni kuvuta bangi, ni kulewa, ni kufanya vituko vituko. Ha, Muhammad na hilo jina wapi na wapi hayo mambo zaendana na vile vitendo vya Muhammad. Uthman uendane na mwenyewe ambaye alikuwa na jina hilo, Umar linaenda. Sasa wapeni watoto wenu majina mazuri, sio yule baba aliyomuita mtoto wake Khumfasa au Khumfusa, Jalu, Dudumavi, anamta mtoto wake hivyo. Sasa huyo mtoto atakuwaje? Aathirike na kitu gani kwa dudu lile chafu lenye kubiringisha uchafu kwa pua yake na uso wake? Unataka iwe vipi? Alafu awe na vitendo vizuri gani? Mpe majina mazuri ili aathiriwe na yale majina, awe anakwenda kama mwenye majina yale. Naam, ndio Mtume akimbadilisha mtu jina, akiliona jina sio zuri, anambadilisha, anamuita wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Kwa hiyo alhilmu ni sifa ambayo kila mu'min anatakiwa ajipambe nayo, awe nayo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku moja aliona ujumbe umekuja kumuona. Miongoni mwa wale watu kulikuwa na mtu ukimwona uso wake hana haraka, akaingia pahala, wenzake wote wakaja haraka haraka wakakusanyika pale, wakaenda pale, yeye hakuwafuata. Akaingia sehemu akajisafisha, akakoga, akatawadha polepole, alafu akaenda kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, wewe una majambo mawili mazito ambayo Allah anayapenda. Mambo gani? Alhilmu walanatu. Wewe miongoni mwa mambo ulionayo, kwanza ni mpole, huna papara, huna haraka, yani ni mtu ana busara. Kisha una tabia ya hilmu. Kwa hiyo halim ni mtu ambaye hana ghadhab za haraka, yasbiru ala jahli ljahilin, anayesubiri na kuvumilia uchokozi wa wenye kuchokoza, ujinga wa wajinga. Tena alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Halim ni mtu ambaye anajizuia hata kama amechokozwa wakati wa hasira. Kwa hiyo neno au jina Alhalim, sifa zake ndio hizi zote tulizozitaja.
Sasa kama mumin hana hii sifa, uumini wake bado haujawa umeiva. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ya Abu Huraira iliyosimuliwa na Imam Muslim na hata Bukhari, anasema laisa shadidu bisur'ati, mwenye nguvu na hodari siye yule mwenye kuwapiga watu mitama. Sura ni kupigana mieleka ukamdondosha mtu au kumpiga mtama ukamwangusha, yani kupigana ukawa hodari wa kupigana. Anasema huyu haitwi ana nguvu, bwana akawapiga watu 9, fahuwa shadid, basi huyu ni shujaa. Mtume anasema la, laisa shadidu bisura, shujaa sio kwa kuwaangusha watu mieleka. Innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadabi. Mtume akamaliza, lakini shujaa ni mtu ambaye ameweza kumiliki nafsi yake wakati wa hasira. Huyo ndio shujaa. Maneno ya Mtume hayo. Sasa huyo ndo halimu. Sasa hata ukiomba mtoto, jifunze kwa dua ya Nabii Ibrahim katika Suratu Safat. Nabii Ibrahim ameomba mtoto, anasema rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Lakini mtizame huyu mtoto alivyoombwa mpaka na taayini ya sifa. Anamwambia Rabbi, Mola wangu, habli, nipe mtoto. Unajua Nabii Ibrahim ni katika wale watu ambao wameishi muda mrefu hawakuruzukiwa mtoto mpaka wakamuomba. Watoto wa kuomba hao, unakuja unapewa. Na unajua we mtu amemaliza miaka 60, 70, 90 hana mtoto, akija akimpata, yale mapenzi yote yaliyokuwa katika moyo ya kupenda watoto anapewa yule mtoto, anakuwa ni mtoto anadekezwa, anaengwa engwa, anapendwa. Lakini Nabii Ibrahim hakuomba mtoto tu. Sikiliza wasfu wa mtoto anayemtaka, Rabbi habli minas salihin. Kwanza naomba mtoto mwema. Na wewe ukiomba mtoto, omba mtoto mwema. Lakini pia hata kama hukuomba mtoto mwema, tendo la ndoa, vijana, tendo la ndoa lina dua yake. Kama sikuona haya na watoto wapo hapa, ningewauliza wangapi wanaomba dua wakati wa wanacheka kwa sababu hamna anayeomba hiyo dua, illa man rahima rabbuk, yani ni wachache. Lakini Mtume anasema ukienda katika starehe zako sema Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana fa in qudira lidhalika tiflun aw waladun lan yamassahu shaitan au lan yadhurruhu shaitan au kama qala Rasulullah. Yani sema hivi, ya Rab, niepushe mimi na mwenzangu na shetani, na kiepushe kile ambacho utakadiria kitazaliwa na shetani. Ndio anasema Mwenyezi Mungu akijalia kwa tendo lile akapatikana mtoto, atakuja mtoto ambaye hatodhuriwa na shetani. Ni watoto wangapi wamedhurika na shaitani katika mujtama? Ndio maana tunaona vijana wetu walivyo, hakuna dua. Unakiona kijana mpaka unauliza ni kijana ni kijini? Ni kijini. Kutokamana na zile vituko na harakati nyingi na mambo, mpaka unajiuliza huyu ana wazazi huyu, huyu ana baba huyu.
Huyu ana mama huyu. Watoto wanaotukana leo watu wazima, akina mama. Kwa sababu wewe kwanza ungekuwa ni mtu ambaye unajua taalimu za dini, usingemtukana mama wa mtu, kwa sababu Mtume anasema idha sabba ar-rajulu aba ar-rajuli faqad sabba aba, au kama jaa fi al-hadith. Unapomtukana baba wa mtu, maanake umemtukana babako, au ukamtukana mama wa mtu, umemtukana mama yako. Sasa hebu niambieni, ni mama wangapi lile tusi maarufu la kutajiwa mama ndio maji yetu ya kunywa mitaani, wala bila kisisi wala kididi wala kuona ukakasi. Vijana wetu mpaka hapa msikitini sasa hivi, mimi nilikuwa naingia nikamsikia mtoto hapa nyuma anatukana wazi wazi, haogopi msikitini wala haogopi imamu anapita wala haogopi kitu chochote. Imekuwa ndio utamaduni wetu huko kwenye mitandao huko. Suma pale anatupitisha anatupeleka kwenye TikTok. Weangalia hiyo mitusi iliyoko kwenye TikTok, kama mtu hajafurahishwa na mzungumzaji au na neno au na maneno anayosikia. Yote haya ni kutokamana na namna ambavyo tumeleleka. Hakukuwa na dua wakati wa mahusiano, hakukuwa na dua wakati wa maingiliano. Hukutarajia Mwenyezi Mungu, ya Rab jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, tuepushe na shetani na hichi utakachoturuzuku tuepushe nacho na shetani. Basi Ibrahim kakaa miaka zaidi ya 80 hana mtoto, mpaka na Zakaria vile vile na wenzake wamekuja kupata mtoto zaidi ya miaka 80 au chini yake kidogo au zaidi yake kidogo, lakini mtoto mwenyewe kamwomba kwa staili, rabbi habli minas salihin, ewe Mungu nipe mtoto awe miongoni mwa wema. Sio mtoto tu. Mtume anasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya ilmin yuntafau bihi waladin salih, salihin, salih, mtoto mwema. Wazazi wetu sisi wameshatangulia huko mbele ya haki, lakini kila siku tunawakumbuka. Hiyo ni ishara ya kwamba we ni mtoto mwema. Hicho ni kipimo. Kama wewe unamkumbuka babako, mzazi wako, mamako waliotangulia, hiyo ni ishara kwamba wewe ni mtoto mwema. Sasa ni wangapi tunawakumbuka wazee wetu waliotangulia? Ramadhani ya sita hii baba hauko pamoja naye, Allahumma ighfir lahu warhamhu, akutilie nuru katika kaburi lako baba, akurehemu. Wangapi tunawakumbuka wazee? Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wangapi tunawarehemu wazee wetu? Unakwenda tu we kama ruaa, hukumbuki aliyekufa wala aliye hai. Sasa we ni kijana au ni kijini? Kweli uliombewa dua wewe wakati wa kuingia kwako huko? Au mzazi alipokuomba kumwomba Allah wewe upatikane, maneno gani yalitumika? Mimi Mola wangu nipe mtoto yoyote, bora mtoto we nipe tu. Mina salihin. Fajaat alijabatu min Allah. Sikiliza jibu la Allah, fabasharnahu bighulamin halim, sisi tukampa habari njema Ibrahim kwamba utapata mtoto tena mwenye sifa alhilm alladhi yasbiru ala jahalati aljahilin, mtoto ambaye mvumilivu, mpole, alladhi yamliku nafsahu, anaweza kucontrol nafsi yake inda alghadab, alladhi yuakhiru aluquba, ambaye kama ni punishment lakini anaweza akaipa muhula, akavumilia, akasubiri. Hizo ndo sifa za Halim, ambaye anaweza akakukirimu pamoja na kwamba wewe hushukuru. Bwana, tutawapelekea wale watu hata shukurani hawakutoa. Wapeni.
Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wapeni hivyo hivyo, hata kama hawakushukuru, msiangalie yoyote. Hii ni sifa ya Alhalim. Huyu Ismaili. Sasa yale yaliyokuja baada ya hapo yote yanadhihirisha kwamba sifa ya alhilmu alikuwa nayo. Imam Shafi aliwahi kusema maneno, na haya maneno yanatuwekea wazi huyo huyo mtu mwenye sifa hizo ni nani. Anasema yukhatibuni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiba. Kuna mwanafunzi mmoja hapa juzi aliniambia, ustadhi, yako wapi mashairi? Mbona unatunyima? Anapenda sana mashairi. Sasa chukua hiyo moja. Yukhatibuni safihu bikulli qubhin, anasema mjinga anaprovoka, anaropokwa maneno kunizungumzia mimi kwa kila uovu, kila ubaya, maneno machafu anayasema kuhusu mimi. Anasema fa akrahu an akuna lahu mujiba, mimi najizuia, sitaki kumjibu. Sifa ya mtu anayeitwa Halim hii anayoizungumzia Imam Shafi, yukhatibuni safihu bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba. Safih ni mtu mjinga, jamii yake ni sufaha. Sayaqulu sufahau minan nas, kila kitu ananipa matusi, kejeli, bikulli qubhin, tena uovu mkubwa unatoka kwenye kinywa chake. Fa akrahu an akuna lahu mujib, mimi nachukia kumjibu, najizuia nisimjibu. Fayazdadu safahatan, fayazidu safahatan. Sasa kama vile simjibu, huwa anazidi ujinga, maana yeye ile faraja yake apate naye kujibiwa, lakini kama ukujibu ndo anazidi. Kesho alikupa kilo, anaongeza kilo 2, kilo 3, kilo, anaongeza tu. Sasa fayazidu safahatan wa azidu hilman. Sasa yeye akizidisha ujinga, mimi nazidisha subra na uvumilivu, ile sifa yangu hilm. Na nahitaji hapa Imam Shafi, fayazidu safahatan fa azidu hilman. Yeye akizidisha ubaya, mimi nazidisha uzuri. Ile sifa ndio inazidi. Kila akizidi yeye kufanya kitu kibaya, ndio ile subra na ile sifa ya hilmi inajitokeza. Akapiga mfano, anasema kaudin zadahu min al-ihraqi tiba yukhatibuni safih bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba fayazidu safahatan wa azidu hilman kaudin zadahu min al-ihraqi tiba, kama vile udi vile vijiti, al-ud ni vile vijiti vile, ukivitia kwenye moto havinuki, vinanukia. Waliooa wengi wao wanajua faida yake. Ukitia kwenye mkaa tu, nyumba yote inabadilika, harufu inakuwa nzuri. Sasa hiyo ndio mtu anayeitwa Halim. Kila anapofanyiwa ubaya, yeye huwa anatoa harufu nzuri. Sijui kama anaeleweka. Imam Shafi maneno yake ni maneno ya kiutu uzima, maneno ya balagha, maneno ya fasaha, maneno ya hekima, maneno ya busara, ambayo ukitaka mara nyingine kufahamu kitu tumia abiati zake. Mimi sijawahi kusikia baadhi ya watu wasema mashairi tu, maskini za Mungu, maskini za Mungu, maskini wa watu, maskini katika dini. Hawafahamu kwamba ili uifahamu sira ya Bwana Mtume lazima usome lugha ya Kiarabu. Ili uifahamu lugha ya Kiarabu, wewe huna njia ya kukimbia mashairi, hauna. Ili ufahamu adabu al-arabi, huna. Ukiingia huko utasoma vizuri lugha ya Kiarabu, lakini tambua kwamba Huko kuna muallaqat, huko kuna fasaha, huko kuna balagha, huko kuna tauria, huko kuna kinaya. Hili somo lote hili ni mashairi matupu. Sasa ukimsikia mtu mashairi tu, huyo ni jahilun jahulun mijhalun jahil. Hivi vitu haviwezi kuepukana na wewe. Ndio maana Imam Shafi'i ni mwingi wa hizo habari. Mambo hayo ndo bahari kubwa imamu wetu Imamu Shafi'i. Sasa moja katika kukufahamisha halim ni nani, akwambia yukhatibuni safih bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba fayazidu safahatan wa azidu hilman kaudin zadahu min alihraqi tiba. Nabii Ismail falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Mtoto huyu ifika pahali baba akamwambia, mwanangu, nimeota usingizini na kuchinja. Hebu tizama, unaonaje hii habari ya mimi kukuchinja? Yaani kana kwamba namwambia mwanangu, wewe si unajua kama ndoto za mitume ni wahi? Yaani mtume akiota ndo amri hiyo anapewa na Allah. Kwa hiyo mimi nimeota na kuchinja. Kwa hiyo hiyo sio ndoto tu. Ismail, innaka ta'lam anna ru'ya al-anbiya wahi. Mwanangu, unajua wewe kwamba ndoto za mitume ni wahi. Sasa mimi nimeota na kuchinja, hiyo ni amri, naambiwa mchinje mwanao. Fandhur madha tara, tizama mwanangu, unaonaje sasa? Na hapa hakuwa anamshauri, anataka kuangalia huyu mtoto, je, ndo yule kweli mina salihin, ndiye mtoto halim, mafunzo yangu yamepita ndipo. Sikiliza jibu la mtoto. Sasa huyu mtoto kama hakuwa halimu huyu, angeghadhibika kweli kweli. Huyu baba kumbe hasidi kweli. Umeona na enjoy mimi kuishi eh? Ungesikia kwani wangapi wanawaambia wazazi wao maneno ya ukakasi? Wangapi huko nyumbani? Ni wangapi wazee tumejibiwa na watoto majibu mpaka leo tunasema ah, mwanangu kanijibu vile, hili jibu hili kalitoa wapi hili? Ni mamama wangapi tumejibiwa na watoto mpaka tunatamani ardhi ipasuke, majibu ya watoto wetu. Na hatukuambia nataka kukuchinja, wala hatukuambia nataka lete kisu nikukate hata kidole. Huyu hapa baba naambia mwanangu nataka nikuchinje. Bado mtoto anamwambia ya abati faal ma tu'mar, baba fanya ulivyoamrishwa haraka. Wewe je, sema satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata Mungu akipenda mimi nimo katika kundi la wengi wenye kusubiri. Tena hakusema kama vile alivyosema Nabii Musa. Nabii Musa alivyoandamana na Khidr alisema satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Wewe Musa, we Khidri, we niandamane nami, kubali tu tuandamane pamoja, utanipata mimi Mungu akipenda sabiran, ni mvumilivu mwenye kusubiri, mimi nitasubiri. Lakini yule neno lake lile kusema, hakusema if'al ma tu'mar ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah sabiran, hakusema hivyo. Mina sabirin. Hii ni tawadhu, tawadhu, unyenyekevu wa Nabii Ismail kwamba kajiingiza katika kundi la wenye kusubiri. Hakujitapa kwamba mimi mwenyewe niko strong enough. Na mimi nitakuwa mmoja miongoni mwa hao.
Huyu mtoto anaonyesha kila aina ya lugha nzuri na hilmu inaonekana, yatafajjaru min baini janabati. Akamwambia sema satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama watallahu liljabini wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin, mpaka akhir al-ayat. Khulasa kisa ni maarufu kwenu, lakini nataka ile sifa fabasharnahu bighulamin halim. Wana historia wanasema Ismaili akamwambia baba, kisu utakachonichinjia kiwe kina makali, kinoe mpaka kiwe, maanake kinakata hewa kwa makali yake, alafu kipitishe haraka kwenye koo langu, maanake usije ukachukua kisu kikawa kinachelewa kuitekeleza amri ya Allah. Alafu nifunge miguu na mikono nisije kutikisika, maana kuchinjwa sio kitu rahisi. Pengine kile kisu kirudi kwako kukujeruhi kwa kule kutikisika kwangu. Ng'ombe tu tunawaona siku ya Idi. Kuna mmoja alinitumia picha, ng'ombe yuko juu ya paa, anaambia ng'ombe wa Idi huyo, akifurukuta hivi anaweza akaondoka na mtu. Sasa nifunge mikono, nifunge miguu, kisha nifunge kitambara yasije macho yako na yangu yakaja yakakutana, huruma ikatokea pale, ukatawakaf, sitekeleze amri ya Allah. Kisha nguo yako wakati unachinja inyanyue, damu zisije zikaruka zikaingia kwenye nguo yako. Ukirudi nyumbani, mama akaziona damu akahuzunika. Yani wanasema aldhabihu yakhafu ala dhabih, mchinjwa ndiye mwenye kutoa instruction kwa mchinjaji na anamuogopea yeye asije akajeruhiwa na kisu kile. Akachinjwa, lakini kisu hakikupita. Hii ni moja ya ghulamun halim, ya sifa ya hilmu ya mtu ambaye yuko tayari aitekeleze amri ya Allah na asitoe matusi wala maneno masimango, hata kama amri ni ngumu, kwa sababu sifa yake ni alhilmu. Nabii Ibrahim baada ya kuondoka muda mrefu, nyinyi mnajua alimwacha mwanawe Ismail pale baada ya kujenga Alkaaba, lakini arada yawman min alayami an yazura binah, alipokuwa mkubwa mwanawe Ibrahim alitoka Syria akaja kumzuru mtoto wake ziara. Sasa hakubahatika kuja kumwona katika nyumba, alibahatika kumwona mkwewe, yani mke wa mwanawe Ismail. Kaingia pale mzee anamuona mwanamke, akamuuliza yule mama mwanamke mkewe Ismail, aina zaujuki, mumeo yuko wapi? Akamwambia kharaja yabtaghi lana, mume wangu ametoka kwenda kututafutia riziki. Kharaja yabtaghi lana, ametoka kwenda kututafutia riziki. Akamuuliza swala la pili, kaifa aishukum, kaifa taishun, hebu nipe maisha yenu mnaishije hapa, nataka kujua. Akamwambia fi shar shidda wa dhiq, maisha yetu ya taabu sana, maisha yetu ya dhiki, sharru aishi, tuko katika maisha mabaya mno. Hebu tasawar, Nabii Ismaili ameondoka, mkewe ametembelewa, wala hajui huyu mgeni ni nani, hajui. Ameulizwa maisha ya nyumbani, analalamika, maisha yetu ya tabu, maisha yetu ya dhiki. Ala, sasa idha rajaa zawjuki faqra'i minni salam, akirudi mumeo mpe salamu, mwambie hivi, Liyughayyir atabata dari, mwambie akibadilishe kizingiti cha nyumba yake, cha mlango hicho akibadilishe. Haya haya, kwa heri, haya naenda. Ismaili alivyorudi usiku, anasema katika hadithi, kaannahu anasa shay'a, yani akahisi kama vile tunavyosema kwa Kiswahili machale, kuna kitu kimepita. Akamwambia, hal jaa min ahad, kwani kuna mtu kaja hapa leo? Qala naam, ndiyo kaja babu mmoja hapa. Yukoje? Min wasfihi kadha wa kadha, kamweleza vile alivyo Ismail. Kuna hizi sifa za baba Nabii Ibrahim, huyo babangu. Akamwambia dhaki abi, huyo ni babangu huyo. Hal amaraki bishai, je, alikuamrisha kitu chochote wewe? Sema naam. Qala litughayyira atabata dari, kasema badilisha kizingiti cha nyumba yako. Akaambia basi babangu kasema nikuache. Unaona maneno ya wakubwa wanafahamiana wenyewe. Hizi ni vitu leo nyinyi mnasema kodi, eh? Mimi nilisikia hili neno kwa vijana wangu, mmoja wao aliniambia hiyo kodi hiyo. Lakini kuna maneno watu wengine hawaelewi. Sasa yule mama maskini hakufahamu kitu pale. Ismail alivyoambiwa tu ghayyir atabata dari, anasema atabatu dari hiya ant, kizingiti cha nyumba ni wewe. Alhiqi bi ahlik, talaka si mke wangu, nenda kwenu. Kwanza hapa natoa tanbihi, kuna watu wanasema ah, baba kanaambia nimwache mke wangu, mama kanaambia nimwache mke wangu. Si Nabii Ibrahim alimwambia mwanawe aache mkewe na akamwacha. Kwanza wewe nakuuliza, wewe ni kama Nabii Ismail na wewe na huyo babako huyo ni kama Nabii Ibrahim naye? Kuna vitu manake lazima tuambiane mapema kabla hatujamaliza. Sema bwana, mimi nataka mke kama Bi Khadija, na wewe utakuwa kama Bwana Mtume Muhammad. Ujue Mtume kaishi miaka 25 na Bi Khadija bila kuudhiwa, bila kumuudhi nyumba hiyo, mpaka kiasi Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua na Jibril wanaongea. Muda mchache Bibi Khadija anakuja, Jibril anamwambia Khadija huyo anakuja amebeba kitu katika mikono yake, Bashir Khadijata bibaitin fil janna. Akifika hapa mpe salamu, mwambie na Jibril anakusalimia salamu kutoka kwa Allah, amekuandalia nyumba Allah. Kwa nini amemwandalia nyumba? Ulama shurahu alhadith wanasema kwa sababu Bi Khadija alitengeza nyumba. Nyumba usifikiri ni hii tunaojenga. Nyumba ni ile ambayo inakuwa na utulivu ndani yake, raha ndani yake, furaha. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin. Nyumba hiyo sakan, mawadda, rahma. Bi Khadija alitengeza hii nyumba hii. Nyumba inawezekana ikawa ya matope, lakini hakuna mawadda, hakuna rahma, hakuna sakan. Nyumba inawezekana ikawa ya nyasi, lakini kukawa kuna mawadda, kuna rahma, kuna sakan. Hiyo ndio nyumba sasa. Kilma kizuri, nadhara nzuri, mtizamo mzuri, mguso mzuri, hiyo inatengeza nyumba. Maneno mazuri, maneno. Mfalme alichinja, akamwambia mtumwa wake, nichinjie mbuzi alafu niletee vitu viwili vizuri mno kutoka katika mbuzi huyo. Akaenda akachinja, akamletea ulimi na moyo. Siku ya pili akamwambia, nichinjie tena, niletee vitu vibaya Mno. Kenda kachinja, akamletea ulimi na moyo. Akamwambia jana nilikwambia vizuri, ukasema ukaleta ulimi na moyo, leo vibaya hivyo hivyo. Akasema naam, innahuma atyaban idha taba wa akhbathan idha khabutha. Hivi vitu viwili hivi ni vizuri mno vikiwa vizuri, na ni vibaya mno vikiwa vibaya. Sasa ukiwa na mume nyumbani ana maneno mazuri au mke ana maneno mazuri, huyo anatengeza nyumba kwa maneno, kwa sababu kilma ni masulia. Neno ndugu zangu linabadilisha mtizamo wa mambo yote. Mtume anasema unaweza ukasema neno moja tu likakuingiza motoni masafa ya miaka 700. Neno ni neno tu, ni neno. Bibi Aisha alimwambia Mtume, inni ara Safiyata qasira, namwona Safia ni mfupi. Kamzungumzia hajmu yake alhaqiqi. Mtume akamwambia qulti kalimatan law muzijat bimai lbahri la mazajat, umesema neno lingetupwa baharini lingeyabadilisha maji ya bahari. Kumwambia mtu ni mfupi, ni mfupi, jeki mwenyewe akikusikia atakasirika. Ni sisi ni mangapi tunawasema watu maneno mabaya mabaya, mangapi? Wala hatujali, hatuchungi ndimi zetu kutokamana na maneno. Sasa we mwanamke, mtu amekuja ni mgeni, humjui ni nani wala ni nani, unaulizwa mnaishi vipi, unaanza kuropokwa. Baadhi ya wake zetu ndo wako hivyo. Umeenda we unapita njia tu, shemegi yupo, nikwambie nini au niambie nini? Hapa kutokea niolewe mimi sijaiona furaha huyo mtu. Ni nyingi we, hasidi mkubwa wewe. Ndio Nabii Ibrahim aliyajua mapema haya, ambe huyu amfai mwanangu huyu, mwambie abadilishe badilishe haraka kizingiti cha mlango hicho. Umeulizwa unaanza kuropoka, unataja maisha yenu, tena we huna shukrani. Mtume hadithi inasemaje? La yashkuru Allah man la yashkuru nnas, sikuwa na shukrani kwa watu, hata mshukuru Mwenyezi Mungu mtu ambaye hamshukuru Allah. Basi angalau ungesema alhamdulillah. Kwani we mara ngapi umeamka mzima, huna maradhi, una swiha imejaa, unaona hata kule kwenda haja, haja ikatoka, kama ni haja kubwa au haja ndogo, hizo pia ni neema za Allah. Kuna wengine hawatoi hivyo vitu, basi husemi alhamdulillah. Kuna nini we umenyimwa mpaka unasema fi shiddatin wa dhiqin fi sharri al-aish? Kuna nini? Unasema maisha yetu ya tabu, ya dhiki, maisha ya tabu yetu. Nabii Ismail akaja akamwambia kwenu, akaenda zake kwao, akakaa. Nabii Ibrahimu akaja tena ziara ya mara ya pili. Akija Nabii Ismail ameweka mke mwingine vile vile, akamuuliza aina dhahaba zaujuki, mumeo yuko wapi? Akamwambia dhahaba yabtaghi lana, kharaja yabtaghi lana, katoka kwenda kututafutia. Akamwambia he, kaifa huwa aishukum, kaifa taishun, nipe habari kuhusu maisha yenu. Mtihani wanapewa. Anasema nahnu fi khair. Mtihani kaupasi, anasema wallahi tuko katika khair. Na shurahu alhadith anasema wala hakukuwa na mabadiliko yoyote kwa mke wa kwanza na mke wa pili, maisha yalikuwa yale yale. Yule anasema shida, dhiki, shari, huyu anasema nahnu fi khair, masha Allah. Tena alivyomuona tu anakuja, alimpokea vizuri, kutaka kumkirimu. Mume yuko wapi? Mume ametoka. Maisha yenu yakoje? Maisha mazuri, alhamdulillah.
Taamukum, chakula chenu nini? Ma huwa taamukum? Sio taamuna allahm, tunakula nyama sisi, tunakula nyama. Sharabukum alma, maji au allaban, maziwa. Inasemekana Nabii Ibrahim akaomba dua, basi kila nyumba ya Maka siku ile kukapatikana nyama na maziwa au na maji, watu wakawa wameneemeka. Na dua ya Nabii Ibrahim imesibu huko mpaka leo. Ukienda Maka wewe mpaka Muyuni utaiona. Imefikaje? Allahu a'lam. Mpaka shokushoki, ile aina ya matunda we yanatoka huko yote yanakusanywa yanakwenda huko kwa dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Lakini mwanamke wewe, babaiko la nini? Wewe mwanamke mwenye kutoa siri za nyumbani kwako, wewe mwanamke mwenye kumshukuru mumeo. Mama huu wa pili akamwambia, basi idha ada zaujuki, akirudi mumeo, quli lahu, mpe salamu, alafu mwambie liyuthabbit atabata dari, kizingiti cha mlango akifanya madhubuti, akifanya madhubuti. Huyo ni mke, sio kizingiti. Hizo ni kodi. Kwa mara ya pili naambia, kuna baadhi ya wanawake ni wazuri, usikubali akakutoka, lakini kuna wengine ni kama vile ukipiga chafya unasema alhamdulillah, lakini Halim anavumilia. Kwa Nabii Ismail alikuwa amevumilia mpaka baba alipokuja akagundua, pengine alikuwa na msimu mengi, lakini alhamdulillah yupo anaendelea kuvumilia mpaka hilmu wal ana. Huyu kijana aliombwa na sifa yake, fabasharnahu bighulamin halim alladhina yasbiruna ala jahli ljahilin. Zile tabia zao za kureact na kupiga hakuna, wanapambana na hasira zao. Alikuja siku moja mmoja katika watu waliopita, anatoka zake masjid, mara akakutana na watu mafedhuli njiani, akamporomoshea mvua ya matusi. Yule mwana kimya, wanatembea tu mpaka alipomaliza. Msubiri mmaliza, akamwambia in kunta sadiqan ghafara Allahu li wa in kunta kadhiban ghafara Allahu lak. Hayo yote uliyoyasema kama ni ya kweli, Mungu anisamehe mimi, na kama ni ya uongo, Mungu akusamehe wewe. Kwa heri. Ile kamwacha pale kwenye dilema, do, matusi yote yale, naona angalau atarusha konzi au teke au tafanyaje, nimmalize kabisa. Lakini mwisho ndo kaniombea dua, na kama hayo unayosema ni kweli, mimi ninayo, namwomba Mungu anisamehe. Lakini kama umenizulia, namwomba Mungu akusamehe wewe. Hii ni hilm, huu ni upole wa hali ya juu ambao unapambana na hasira. Leo nimesahau kuvaa saa, nafikiri wakati wetu umeshakwisha, na ile saa ya Uthman Maalim pale siamini, naona kama kila siku iko pale pale. Saa 11:30 nadhani tumefika. Naam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa ghiyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi baghyin wa dhi aynin wa dhi sihrin wa min sharri kulli dhi shar.
Innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Darsa yetu inshallah inaendelea kesho, tutakuwa tena pamoja kwa uwezo wa Allah.
Jahazi TV,